Ya Nakuru.
Asante Joan kwa taarifa hiyo. Kwingineko, ukosefu wa vyeti vya ndoa huenda ukaleta mtafaruku mkubwa katika shughuli ya usajili na manufaa ya mpango wa hazina ya bima ya kitaifa ya afya maarufu kama NHIF katika kaunti ya Taita Taveta. Imebainika kwamba wanandoa wengi hawana vyeti hivyo vya ndoa ambavyo ni muhimu na vinahitajika katika kuandikisha wanafamilia wanaofaa kufaidi katika mpango huo wa bima. Kwa mujibu wa maafisa wa kaunti wakiongozwa na Steven Mkaya pamoja na maafisa wengine wa AMREF, kwa kila nyumba 20 wanazozitembelea ni 2 pekee zilizo na cheti cha ndoa, na hivyo kuifanya shughuli hiyo kuwa ngumu mno.
Kukaa bila hizo vyeti inafanya watu wengi wako wamekaa tu, hujijui hata uko upande gani. So it's good mtu awe na hiyo marriage certificate ambayo itafanya vitu nyingi, utakuwa secured.
Kulingana na huu mpango wa kuandikisha watu mambo na NHIF, sioni kama utafaulu kiasi kile ambacho ama yale malengo ambayo tunatarajia. Ikifikia kwa kupata suluhisho la jambo hili, ningependa kama county government, hasa governor, waketi na serikali kuu ama waketi na county commissioner wakaongea jambo hili kusudi waweze kuleta hizi huduma karibu, watu waweze kupata hizi marriage certificate.
Siku hizi ndoa nyingi huwa kuoana wakioana, kama kwa mfano wameoana wakiwa wapya tu, wakishafikisha watoto watatu unaona ndoa zimeanza kuharibika. Sasa siwezi jua ni hizi mipango za kando ndo mtu haezi kuwa na umuhimu wa kwenda kujinini, kama ni kufunga ndoa, kama ni kwenda kwa DC kukata hizo barua, lakini ndoa siku hizi hazina uaminifu. Nimeangazia maisha ya baadaye nikaona kuna shida. Manake kama kitambo ulikuwa unasikia mambo na hakuna pin number. Sasa hii pin number ni lazima, kama ni unafanya kitu yako muhimu, kama unauza shamba ni mpaka kuwe na pin. Kwa hivyo mabadiliko naona yanaendelea tu kuwa kila kuchao. Kwa hivyo mimi nawashauri na nitaendelea kuwashauri wajibidishe. Ukishaolewa ufanye bidii, hata kama sio ndoa, muende mkanini certificate huko kwa DC.
Tukienda vijijini, nafikiri tutakazia mkazo sana baba ahalalishe ndoa yake na yule mama ambaye yuko na watoto wake kwa jamii. Kama ana mwingine nje, ni vyema waende kwa.